Hamjambo wana Safe Neighbourhood. Kwa majina yangu kamili naitwa Mazoama Kigonzi, nasoma katika shule ya Magaoni Primary School na niko katika mradi wa Safe Neighbourhood, SambaSports Safe Neighbourhood, na niko na jinsia ya kiume. Na leo hapa shule palikuwa na sherehe nyingine nzuri sana, na tumekuja kufundishwa mafunzo kuhusu life skills.
Life skills ni ustadi wa maisha ambapo tumefundishwa kufikiria kwa kina, kujitambua na kutoa uamuzi.
Kitambo nilikuwa hata sifikiria hata wala sisomi, tayari nikipewa tu mtihani dakika 2 tayari nishamaliza kuujaza. Lakini sasa najitambua, naanza kusoma na nielewe swali ndo nijibu maswali.
Pia tumefundishwa kuhusu self acceptance, kujikubali, kujijua na kujithamini. Usiambiwe ni mweusi ama umaskini ukaanza kuleta vurugu. Jikubali, akikubandika jina baya kubali, hivyo hivyo.
Na pia tumefundishwa heshima na kupenda masomo yetu.
Pia tumefunzwa kuhusu yale mambo ya adolescence, tunapokuwa wakubwa tujichunge na tuheshimu mada zetu wanapokuwa kwenye hali zile zao za mwezi.
Adolescence ni kitu ambacho kinapata kila msichana, ambacho huwa kinatupata, kinatufikia, tunakuwa na hisia. Pia tukiwa na zile hisia tuna ukosefu wa nidhamu kwa wazazi wetu. Tunawakosea heshima, tukiambiwa pengine Mary nenda zako dukani, mimi nasema mama usinisumbue. Napata pia ile hisia ya kucheza na wavulana. Na yule mvulana pia ukicheza naye anaweza akakupachika mimba, ukawa na ugonjwa. Kulingana na yale ambayo tumefundishwa, tumeambiwa tujizuie tunapokuwa na zile hisia, tujizuie, tukue mkakamavu, tujizuie kabisa ili tunaweza tukapata magonjwa, maana magonjwa yako aina nyingi.
Na pia tumefunzwa tusidanganyike na wanaume, kisa ametununulia viazi, ametupandisha bodaboda. Tunatakiwa tujitunze mpaka tutakapomaliza masomo yetu salama salmini.
Haya masomo mliyotufundisha tumeyatia maanani kwa sababu yatatusaidia pakubwa, na pia yale waliotufundisha kidogo tumeyatia maanani kwa sababu tuweze kufaulu katika masomo yetu.
Huu mradi wa Safe Neighbourhood unanifundisha mengi kama kufungua akili, alafu naupenda sana kwa sababu unafungua akili. Hata wengine nilikuwa sijui, lakini sasa najua kulinda mwili wangu, sasa najua.
Zamani nilikuwa niko na heshima potofu, nikiona mzee na pita napo hapo barabarani, lakini tulikuja kufundishwa ukiona mzee mpishe na kando, umwache barabara apite, ama akipita tu pale barabarani umpishe, kimaliza ndipo uendelee na safari zako. Sio mzee anapita afu wewe unamwacha hivi hivi tu na yuko barabarani na ni mtu aliyekuzidi umri.
Nashukuru Samba Sport kushirikiana na Base Titanium kutuletea huu mradi wa Safe Neighbourhood. Mmetufundisha mengi, tumeyatia maanani na tuwashukuru kwa hayo.